Jina naitwa Clever. Tutakuwa tunapeana siri nzito zilizojificha kwenye matunda kuwa ni tiba na afya. Unajua watu wengi wanateseka na changamoto za nguvu za kiume, lakini hawajui jinsi ya kutatua kwa njia ya asili. Twende sokoni nikakuonyeshe matunda na viungo muhimu kwa afya ya ndoa. Leo tutachukua tangawizi, mdalasini, kitunguu swaumu, tango, tikiti maji na limao. Sasa twende jikoni tukatengeneze kinywaji cha afya ya ndoa kwa njia ya asili. Kwa afya bora lazima tuoshe matunda na viungo vyetu vizuri kabla ya kuvitumia. Tikiti maji husaidia kuongeza maji mwilini, kuboresha mzunguko wa damu na kuongeza nguvu za mwili. Tango husaidia kusafisha mwili, kupunguza joto la mwili na kuimarisha afya ya ngozi. Tangawizi huongeza kinga ya mwili, huboresha mzunguko wa damu na kuongeza nguvu za mwili. Mdalasini husaidia kudhibiti sukari mwilini na kuboresha mzunguko wa damu.
Kitunguu swaumu husaidia kupambana na bakteria, kuimarisha moyo na kuongeza stamina ya mwili.
Usisahau tende faa, zinaongeza nguvu za mwili, husaidia kuongeza stamina, zina madini muhimu kama chuma na husaidia kuongeza nishati ya asili. Mchanganyiko huu husaidia kuongeza nguvu, kuboresha mzunguko wa damu na kuimarisha mwili. Kwa afya bora na nguvu ya mwili, ni muhimu kujenga tabia nzuri kila siku, kunywa vinywaji vya asili. Tafadhali share na subscribe sasa hivi Fugovechi, tuendelee kupata tiba za matunda na siri za afya ya asili kila siku. Usipitwe.
Upo tayari kwa dawa za matunda? Ndio. Matunda.